Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Nishati Medard Kalemani amemsimamisha kazi mwongoza mifumo kituo cha kupoza umeme Ubungo Samson Mwangalume baada ya Oktoba 2 mwaka 2019 kukatika umeme, jambo lililosababishwa na uchafu wa vikombe katika nyaya za kusafirisha umeme. Sambamba na hilo, pia amempa onyo la mwisho kaimu meneja mwandamizi usafirishaji wa umeme Amos Kaihula kuhakikisha umeme haukatiki kutokana na masuala ya kizembe, huku akimtaka yeye na wenzake sita hadi kufikia leo Oktoba 3 mwaka 2019 kuhamia kwenye nyumba za wafanyakazi zilizo karibu na kituo hicho. Kalemani ametoa maagizo hayo alipotembelea kituo hicho kilichopo barabara ya Mandela Ubungo baada ya usiku wa Oktoba 2 mwaka 2019 kukatika umeme na kuanza kurejea katika baadhi ya maeneo asubuhi. Waziri Kalemani kafikia hatua hiyo baada ya kutoridhishwa na maelezo ya kaimu meneja mwandamizi usafirishaji wa umeme Amos Kaihula baada ya kusema sababu ya kukatika kwa umeme ilitokana na vikombe katika njia ya kusafirisha umeme kuwa vichafu.
Kwa sababu moja tu, hivi karibuni jana na juzi kulitokea hitilafu kidogo kwenye mitambo ya kufua umeme, hasa kwenye mashine namba 6 tunaita T6, ni transformer kubwa ya megawatt 120 iliyoko Ubungo. Jana usiku kuna fuse imelipuka na juzi kuna line ilitoka sehemu ya Ubungo kama kilomita 22 kutoka Ubungo kuelekea Morogoro. Kwa nikaona kuna haja ya kutembelea kujionea nini hasa chanzo cha tatizo. Wataalamu wangu wameniambia kwamba fuse ilikatika, lakini nataka kujiridhisha ilikatikaje, nini kilisababisha fuse ikatika. Kwa nimetembelea kwenye SCADA, kwenye mfumo wenyewe, wametoa maelezo na nimeona, lakini nimekuja kwenye eneo fuse ilipokatika na fuse nimeiona, lakini sababu za kukatika kwa fuse walivyoeleza ni uchafu katika broker au unaweza kusema vikombe. Sasa swala la uchafu ni uzembe tu na kutofanya replacement kwa wakati. Kwa nimetoa maelekezo kwamba yule aliyekuwa zamu kwa sababu ya uzembe wake kutobadilisha vikombe na kutofanya usafi kwenye vikombe, huyu apishe kwanza, wasimamie wengine. Bwana Samson niambia alikuwa kwenye zamu, kwa hiyo hakufanya kazi yake kwa ufanisi. Lakini chokiona kingine, baada ya tatizo kutokea, kunatakiwa kufanyika marekebisho haraka iwezekanavyo. Na serikali kupitia shirika letu lilifanya mpango mzuri. Wale wote wanaosimamia mifumo ya grid ya taifa tuliwapa nyumba hapa hapa Ubungo kwenye substation, lakini badala yake walizihama hizo nyumba wakaenda kwenye nyumba zao binafsi, kwenye makazi yao binafsi. Sasa nimeelekeza wote wako sita wahamie hapa kwenye substation, wakae kwenye substation ili tatizo linapotokea wanarekebisha hapo hapo, badala ya mtu kuendesha masaa 8 hadi 10 kuja kufanya marekebisho. Kwa hiyo nimemwelekeza mkuu wa SCADA huyo Bwana Abubakari mwenyewe kuhamia hapa ifikapo saa 8 na wenzake watano ili waweze kuongeza udhibiti na usimamizi mzuri kwenye gridi yetu. Hayo ni maelekezo ya pili. Lakini wako watu ambao wanasimamia mfumo wa kusafirisha umeme na hasa kutoka kwenye gridi yetu hapa Ubungo unaounganisha na Kidatu Morogoro. Eneo la Kimara limekuwa likitokea matatizo mara kwa mara sana. Nyaya zinaripuka, nyaya zinakatika, na ni eneo hilo hilo. Na nishato afisa wa gridi ya taifa nzima nakupa onyo. Sasa usipohamia hapa ikakatika tena gridi, nakwambia mara ya mwisho achia ngazi. Mara ya mwisho. Kwa maelekezo ni matatu tu. Wewe nimekwambia huyo mtu wako arekebishe mavikombe, na vikombe nchi nzima viko vingi. Asiporekebisha nimekwambia ikirudia ondoka. Samson muondoe. Aliyesababisha kero ya hapa aondoke. Na tutaki kumuona kwenye section hii. Na wewe na wenzako hamieni hapa. Mko watu kama takriban 6, nyumba zipo. By saa 8 mhamie hapa. Mzee simamia. Hao ni maelekezo ya mwisho. Lakini ndugu zangu, hili zoezi linaloendelea linakamilika saa ngapi?
Subscribe MCL Digital.